Mathayo, umetutendea haki kwa sababu ulisimama kwenye jukwaa hili kama ulivyosema, ukatoa ahadi na ahadi umezitimiza, na wananchi naona wanakushangilia kwa kishindo, wamesema hawana shida yote na wewe. Mimi hapa nitafanya kazi moja. Unajua, unaweza ukampa mwanamke matumizi na kila kitu kiko kwenye friji, lakini ana manunguniko. Hapa nitakachokifanya ni kusikiliza kero, na hapa nitakachokifanya ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo amefanya katika mkoa wetu wa Mara. Mheshimiwa Samia, naomba tumpigie vigelegele. Mheshimiwa wananchi, 2024 na 2025 ni uchaguzi. Tutaanza na 2024 uchaguzi wa mitaa hapa kwenu, sehemu zingine wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Naomba wenye viti wote wa mitaa ndani ya mji wa Musoma, na nyie wote mmeona giza la Musoma hapa limeondoka, taa zinawaka kila mtaa. Muhakikishe wenye viti wote wa mitaa wanakuwa wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mbunge, mmesikia alichokisema. Amesema sijawahi kuona mbunge anapata vitu vingi alafu anashindwa apeleke wapi, kwa sababu kila sehemu vitu vimeshehena. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa mbunge. Mimi naona sasa kila kitu kimeshakamilika Musoma mjini. Naomba tusaidie kule Serengeti angalau kidogo kipata, maana robbing naona huko vizuri, maana kule bado chini tuko chini chini kidogo. Wakati mbunge akisema, amesimama hapa mbele amesema tumepoteza kata mbili hapa, lakini mimi ninachosema hizo kata mbili tumepoteza, lazima tusifie. Punda asifiwi kwa malingo yake, bali anasifiwa kwa mzigo mkubwa alioubeba. Mama Samia amebeba mzigo mkubwa kwa wananchi wa Tanzania na wananchi wa mkoa wa Mara. Naomba tumpigie makofi. Bila kupoteza muda, niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnakiunga Chama cha Mapinduzi na kinaendelea kushika dola. Na washukuru sana, na niwashukuru sana kwa jinsi mnavyojitolea kwa kukiunga Chama cha Mapinduzi. Hata kama ulipo mshahara, unajitolea kwa mapenzi yako kukiunga Chama cha Mapinduzi, na tunaendelea kupata huduma nzuri ya Chama cha Mapinduzi inaonekana kwa vitendo. Wamekuja na swala la katiba, wanasema katiba. Niwaulize swali, hii katiba iliyopo inawazuia kuoa? Inawazuia kutongoza wanawake? Inawazuia kutoa wake zenu auti? Mnaoa? Inawazuia kutoka auti kwenda Mwanza? Mradi usivunje sheria. Kwa hiyo hakuna shida na hilo, msidanganyike. Hawana jambo zuri la kuweza kueleza nyinyi wananchi. Na kwa vile Chama cha Mapinduzi kimehudumia zaidi ya miaka 60, na wakati wa corona ndio tutawala zaidi ya miaka 100, Wajerumani zaidi ya miaka 50, Waingereza zaidi ya miaka 45, ukijumlisha na fitina zingine ni zaidi ya miaka 100. Lakini walituachia barabara kipande cha rami kimoja. Sasa hivi kwa miaka 61 tuliotawala Chama cha Mapinduzi, kila kata kuna shule, kila eneo kuna kituo cha afya, kila eneo kuna maendeleo, umeme unawaka kila kona. Wakoloni waliacha umeme Musoma, waliacha umeme Musoma, umeme ulikuwa unawaka kwenye nyumba zao. Sasa hivi mpaka nyumba za nyasi kuna umeme.
Jimbo la Tarime vijijini pale sina mtaro hata mmoja wa maji machafu. Nyie mnaambiwa hapa ikinyesha mvua likipiga jua mnatembea na kanda mbili. Mpigie makofi Mheshimiwa Feda kwa kazi nzuri anayofanya. Sasa nyie mnataka mbunge wa namna gani? Mnataka mbunge ambaye atawapa asali na maziwa? Mnataka mbunge kuleta matumizi nyumbani kwenu? Mnataka mbunge alete kilo moja moja nyumbani kwenu?
Yupo mbunge wa namna hiyo ambaye atakuja sisi wote atuletee unga nyumbani? Yupo? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, nataka niseme yafuatayo. Wananchi hawa wanakubali pasipo shaka kwamba Mheshimiwa mbunge Vedastus Mathayo Manyinyi kafanya kazi nzuri sana. Uongo kweli? Mpigie makofi. Sasa nataka niwaambie hivi, mimi hapa nilishakuja mara kadhaa Musoma mjini, na hapa kulikuwa na upinzani, mlishaongozwa na Vincent Nyerere hapa wa Chadema. Manispaa hii ishaongozwa na upinzani. Hakuna mbunge wa chama chochote ambacho atakuja hapa eti aanze kugawa matumizi kwenye familia zetu, hayupo. Atakudanganya sasa hivi 200 200. Mbunge atafanya mambo ya jumla, mbunge atafanya mambo ya kijamii. Ikitokea umeomba msaada amekupa, amejaliwa kupata ziada ni sawa, akikosa usinune. Mbunge yeyote akigundua kwamba kuna wagombea mmeandaliwa pembeni, akigundua kwamba viongozi wake wamuungi mkono, anapoenda Dodoma anaenda mwili tu, lakini akili na kichwa kinabaki jimboni, na akirudi kule anakuja kujibu mapigo. Uongo kweli? Maendeleo lazima mchelewe. Kwa ili Veda afanye kazi vizuri mpaka 2025 aendelee kuungwa mkono, kwa kuwa haya yote yaliyozungumzwa majimbo mengine hatuna, na nyinyi mnayo hapa Musoma mjini. Anakuja hapa bwana mdogo mmoja kule Tarime vijijini alikuwepo, nimeshamnyoosha sana kule kwangu Tarime, nimevunja vunja kila mahali. Anakuja kudanganya danganya hapa. Yeye alikuwa pale kwetu tukia hata na mgogoro ule wa hifadhi ya Serengeti hakuwahi kuzungumza na serikali. Hivi ninapozungumza hapa, wananchi wa Nyanungu, wa Kwihancha wanalima mazao yao pale. Mwezi wa kwanza tunapata lami kamili kilomita 25, na wale ambao mnaenda Serengeti mtapita Tarime, mtapita Nyamwaga, barabara kilomita 87 mpaka Mgumu Serengeti. Mama Samia ameleta mafedha, lami inajengwa, mkandarasi yupo sasa. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi.
Tanzania ya Mama Samia.
Hapa tulipo, mwenyekiti akitoa nafasi ya maswali, unapewa mic hapa hapa mchana kweupe, unatoa hoja, kiongozi wa serikali anajibu na unapata majibu. Lakini wenzetu hakuna mkutano atakaofanya waende viongozi wa serikali kuwasikiliza, hawana uwezo huo. Lakini vile vile wale wote ambao walikuja kufanya mikutano hapa, mimi tulikuwa nao Dodoma bungeni, wale akina Lema, akina Msigwa, akina Lissu, akina Mbowe, tulikuwa nao. Na mimi niliwaambia nyie mnadanganya watu, kwa sababu ukizungumza demokrasia, si mifano michache tu. Mzee Jakaya, tulikuwa mwenyekiti hayati Magufuli, tumekuwa na sasa hivi na mwenyekiti Mama Samia. Wangapi hao mnaohesabu? Nyerere, Mkapa, Mwinyi, Jakaya, Magufuli, sita, si ndio? Sasa twende wao. Tangu ameanza Mtei uwenyekiti, tena alipomaliza akampa mkwewe, yani alewa mtoto wake. Huu ni mwaka wa 25. Kuna demokrasia hapa? Alafu nikwambie hiyo demokrasia walipoanza kuhoji hata matumizi ya ruzuku tu, akina Kaburu walifekwa, Dr. Slaa walifekwa, Chacha Wango walifekwa, akina Zito walifekwa, akina Waitara walifekwa, kabaki mwenyewe. CCM oye! Mheshimiwa Rais amefanya jambo la mfano zuri kweli nchi. Mimi ni kipindi cha pili kuwa mbunge, na bahati nzuri nimekuwa mbunge wa upinzani, nimekuwa mbunge wa CCM. Hakuna wakati ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi imepeleka fedha nyingi kwa wananchi moja kwa moja kama kipindi cha Mama Samia. Na nitakuonyesha sasa hivi tunapozungumza, Mama Samia amepeleka fedha za kujenga shule za wasichana nchi nzima, kila mkoa, masomo ya sayansi Sio chini ya shilingi bilioni 3 3 mpaka 4 kila mkoa. Lakini Mama Samia amepeleka fedha za kujenga shule mpya katika kila halmashauri sekondari, shule mbili mbili halmashauri zote 184 nchi nzima. Piga makofi kwa Mama Samia.
Wataweza kweli kushindana nasi? Hata
Lakini hajaishia hapo, amepeleka fedha kujenga shule mbili mbili mpya za msingi kila halmashauri. Musoma zipo, Tarime zipo, Bunda zipo, Rorya zipo, Serengeti zipo, zipo nchi nzima. Lakini hajaishia hapo Mheshimiwa Rais. Ametoa fedha za kulima barabara za vijijini na mitaani, sio chini ya shilingi bilioni 6 6 kila halmashauri. Ndio maana mnaona mitaro inachongwa hapa. Waswahili wanasema ukienda vinaelea vifanyaje? Vimeundwa. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo. Tumekubaliana kuunganisha wilaya, na nimekutajia barabara ya lami inayotoka Tarime kwenda Serengeti, na hapa mimi nikiwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi na katibu mkuu alikuwa Mheshimiwa Chamuriho, tulikubaliana kwa kibali cha Mheshimiwa Rais kwamba uwanja wa ndege Musoma ukarabatiwe. Kazi inafanyika ifanyike hapa. Mkandarasi yupo site, hayupo site Musoma? Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini najua juzi amepata fedha nyingine, Mheshimiwa mbunge atazungumza habari ya stendi ya kisasa hapa Musoma. Nataka niseme nini? Kwa wale ambao wanasikiliza maneno ya mtaani, nataka niwape salamu. Chama cha siasa kikisha shinda uchaguzi na kushika dola, kazi yake ni kuhudumia watu. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia ameshawalainisha maneno yote ataisha kabla ya mwakani. Walikuja hapa na helikopta juzi, hawajaruka, wametulia. Maana yake uchaguzi ujao mwakani ni muhimu tukamlipa Mheshimiwa Rais wema kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Kwenye majimbo yetu haya mna mbunge ambaye kaleta maji, kalima barabara, afya, shule, alafu umeme. Mwingine anakuja anasema nitaenda kujaribu jaribu. Kura unapiga hapa hapo, kuna matumaini kwamba alishaanza anaendelea. Kwa tathmini ambayo tumefanya na sisi tumezunguka nchi nzima, wale ambao wanafikiria vinginevyo wasipoteze kura zao mwakani. Kura zinapigwa hapa kwenye kijani. Hapa ndio habari ya mjini, kwa sababu miaka 800 ijayo Chama cha Mapinduzi kitakuwa madarakani. Yaani sisi wote hatutakuwepo, CCM itakuwepo na itashika dola. Uongo kweli? Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndio mkoa wa baba wa taifa. Heshima kubwa sana katika nchi hii. Watu wanataka kuja kujifunza siasa kwetu. Na kule Dodoma tumetengeneza umoja wetu. Mimi na Veria ni wajumbe. Mwenyekiti wa ubunge mkoa wa Mara Mheshimiwa Sagini, katibu wa ubunge Mheshimiwa Gati Chomete, mbunge viti maalum wa mkoa wa Mara. Tumekubaliana, na mimi nitawapa mfano hapa. Sasa hivi tumekubaliana likitokea jambo la mkoa wa Mara tutasimama kwa pamoja kulitetea. Na mimi nataka niseme tulikuwa na shida hapa Mara ya viongozi ambao tunaletewa, uongo kweli? Na mimi nilisimama. Tumekuwa na mkuu wa mkoa wengi hapa wanakuja hapa Mara. Wanakuja hapa Mara watafanya sisi kama ni wa kuamrishwa. Tulikataa. Mliniona anasema, lakini na Veda alikuwepo kwenye vikao. Tulimwambia Mheshimiwa Rais, tunataka mkuu wa mkoa wa Mara ambaye anatusikiliza na ajue kwamba mkoa huu ni nyumbani kwa baba wa taifa, na kama ni siasa tulianza sisi wakafuata wao, na kama kuna wajukuu sisi ndio wajukuu wa baba wa taifa. Mama Samia amesikia hajasikia? Kamleta nani? Kamleta nani? Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini hata kule Tarime tulikuwa na malalamiko, watu wanaamrishwa amrishwa tu.
Mheshimiwa Rais akasikia na akabadilisha. Lakini hapa tulipo Chama cha Mapinduzi, mpo? CCM oye! Mnamuonaje katibu wa mkoa aliyekuja hapa? Pigia makofi katibu wa mkoa. Ukiletwa mkoa wa Mara, huu ni mkoa wa kiumeni. Lazima unajua umekuja kwa wanaume na wanawake wenye akili. Hey, na hapa hakuna mtu anayeogopwa. Sisi tunapokea tu hoja, tuogopi mtu. Kwa hiyo katibu uko sawa sawa, chapa kazi. Na umebadilisha karibu wilaya nzima. Wanataka kutumia nguvu kule kuhamisha watu. Tukapiga kelele kutoka Dodoma. Mtanda ameenda, kaongea na wale wananchi, hali imetulia, yale mambo yanafanyiwa kazi na Mheshimiwa Rais. Tunataka mambo ya namna hiyo. Tulikuwa na migogoro ya ardhi kule hifadhi Tarime kwangu kule vijijini, watu wanaamrishwa. Mtanda ameenda, rais amesikia, sasa hivi watu wote wametambuliwa, wanafanya majadiliano, wakitaka eneo letu watulipe hela ya soko, pesa ya kutosha, tukatafuta maisha mbele kwa mbele. Hapo vipi? Ndio natakiwa hiyo. Changamoto Musoma nitatia timu, nikisikia Bunda kuna shida nitatia mguu pale, Serengeti nitaenda, Rorya tutaenda. Lazima watu wa Mara wapate huduma safi, lazima wafanye biashara, wafanye kazi katika mazingira salama, na watetezi wenu tupo, tuite wakati wote kufanya kazi. Tumefanya uchaguzi wa mkoa wa Mara, tukamchagua Chandi na wenzake na wajumbe wa kamati ya siasa. Tunataka siasa tulivu, mpigie makofi Chandi, yuko sawa sawa. Anafanya ziara hii ya mkoa, siyasikia watu wanalialia kupita kwenye mfanya biashara, lakini huko nyuma tulikuwa na shida kubwa sana. Chandi, hongera sana, tuchape kazi. Ndugu katibu, nakushukuru.
Kabla ya hapo tulianza 2015 mpaka 2020 tulifanya kazi nzuri sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, historia yangu mimi inaenda mbali kidogo. Ilianza kule 2005. Sisi mnapotuchagua, maana yake tulichowaahidi ni maendeleo. Ile miaka yangu mitano pamoja na madiwani wangu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, niliwaambia hao wananchi wa Musoma kwamba ili tuweze kuwasaidia lazima tuhakikishe watoto wetu wanaenda sekondari. Wananchi, hilo nilikuwa naliahidi au nilikuwa siahidi? Maana ukitaka kumsaidia Mtanzania, ukitaka kumsaidia mtu wa Musoma, hakikisha mtoto wake amesoma. Pamoja na maeneo mengine, mimi pamoja na viongozi wangu tulihakikisha kwamba tunajenga shule za kutosha. Leo ukienda kule kwenye zile kata zetu zote za pembezoni, utaambiwa sijui kuna Nyamitwebiri, sijui kuna Nyabisare, sijui kuna Iringo, sijui kuna Mshikamano, sijui kuna Kwangwa, sijui kuna karibu mpaka kule mwisho Bukanga, Mkendo, zote tulijenga sekondari. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hicho kilikuwa ni kipaumbele chetu cha miaka mitano pamoja na maendeleo mengine. Lakini kwa bahati mbaya sana wakaja watu waongo wakawaragai kidogo watu wa Musoma. Wakati ule wakasema wataleta viwanda vya kokoto, si ndio? Mnakumbuka eh? Wataleta viwanda vya biskuti. Ukasema tuna tatizo kubwa la maji, watu wetu wanapata maji yasiyokuwa safi na salama. Hebu niambieni leo hali ya maji Musoma mjini ikoje? Maji vipi? Leo kila mtaa tuna maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wala hatukuishia, yaani tumegawa maji kila mahala. Sasa mpaka kwa rafiki zangu wa Butiama na wenyewe nao tumeamua kuwapa maji. Tunafanya hivyo kwa sababu hiyo ndio ahadi tuliyowaahidi wananchi na ndio iliyokuwa katika baadhi ya kero. Lakini pamoja na hilo, yako mambo mengine tulikuwa tunaendelea kufanya. Tulikuwa tunaendelea kuboresha afya, tulikuwa tunaendelea kuboresha na huduma zingine za elimu, hatukubaki nyuma. Lakini wakati ule tukasema pamoja na kwamba haya yote tumeendelea kuboresha, lazima tuendelee kuboresha katika baadhi ya maeneo. Tukasema hapa tuko mjini, lazima Tuboreshe barabara zetu. Naomba nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe mwenyewe ni shahidi, unazunguka mjini. Kila mahala tumepaka lami. Hapa pote si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu hayo ndio tuliowaahidi hawa wananchi wa jimbo la Musoma mjini. Kwa hiyo kazi ile tumeendelea kuifanya vizuri, na naomba niwaambie mpaka sasa tunafanya vizuri. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, yani aliposhika steering, yeye alikaa pale tu, alisema jambo moja tu, kazi iendelee. Alisema kazi. Ndugu zangu wana Musoma, hata ninyi ni mashahidi. Mnajua mama jinsi walivyo na huruma, ni kweli sio kweli? Kwa sababu mama ana huruma, ndio maana ameendelea vile vile kufanya mambo makubwa. Wakati huo serikali ilikuwa inaleta fedha, lakini na sisi tulikuwa tunachanga fedha kwa ajili ya kuboresha shule. Hii miaka miwili ya Samia Suluhu, kuna mtu ametoa mchango wa kujenga shule, lakini shule zinajengwa hazijengwi? Na nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia akitoa yeye pesa kidogo, kama ametoa kidogo ni milioni 100 hizi, ni milioni 500. Niseme nisiseme? Alienda pale Kigera, alinipa fedha, nikaja pale Kigera tukajenga sekondari milioni 100 ngapi? Kuna mwananchi ametoa Kigera sekondari hata shilingi? Sekondari ipo haipo? Lakini kama hiyo haitoshi, tumeenda pale Bweri Bukoba milioni 100 ngapi? Tumerudi tena Bweri milioni 100 ngapi? Tumejenga shule ya msingi Bweri, tumejenga shule ya sekondari Bweri. Mama yeye ni milioni 500 500. Yaani hizo ndizo anazoanzia. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeenda pale Buhare, mama ametoa fedha kwa ajili ya shule ya msingi milioni 100 ngapi? Makofi kwa mama jamani. Kwa hiyo hata ukiacha elimu, ukienda kwenye afya, katika kipindi kifupi tu, watu wa Rwamlimi mpo hampo? Rwamlimi mpo? Kituo cha afya kipo hakipo? Ukisikia hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jua pesa ya chini ni milioni 500 imemwagika pale, kituo kinafanya hakifanyi? Watu wa Makoko mpo hampo? Kituo cha afya kipo hakipo? Hiyo ni milioni 500. Watu wachache wenye uwezo wa kwenda Bugando, wachache wenye uwezo wa kwenda KCMC, huduma za afya zote wanapata wapi? Wanapata Kwangwa. Hapo pote ni kwa sababu tuliwaahidi hawa wananchi kwamba tutawatumikia. Huo ndio utumishi wenyewe. CCM oye! Pesa ya kwanza kama kawaida yake alinipa milioni 500. Leo ukipita kwenye ile hospitali inakarabatiwa haikarabatiwi? Leo ile hospitali inakarabatiwa. Lakini kama hiyo haitoshi, juzi hii tunaahirisha bunge na kuja. Ile tunaahirisha bunge na kuja, Mheshimiwa Mwenyekiti amenipa milioni 800 kwa ajili ya ile hospitali. Naomba niwaambie hata ile stendi ya Nyasho ambayo leo ndio inayotitia aibu, ninazo fedha za kutosha, fedha zisizopungua bilioni 14 kwa ajili ya ile stendi ya sasa hivi. Kinachotuchelewesha, nilikuwa tunafanya mazungumzo na watu wa Butiama ili watuongezee eneo, ile stendi ihamie wapi? Ihamie kule 00. Lakini sasa kwa sababu wamekuwa wagumu, sasa sina namna, hiyo stendi nitaiweka hapo, na ni stendi nzuri, si stendi kubwa, stendi ya kisasa. Hapo vipi? Hiyo itaendana na hili soko ambalo si la kawaida. Na naomba niwaambie hili tumeliweza kwa Musoma mjini peke yake. Umeme wa REA huwa ni umeme wa vijijini, uongo kweli? Mwaka 2020 wakati ule nilijenga hoja, baadhi ya mitaa ile ya pembezoni tulianza kupata umeme wa REA, uongo kweli? Baada ya hapo ule umeme ukasimama. Leo naomba niwaletee habari njema. Nimeendelea kujenga hoja Kwa taarifa yenu, serikali imekubali. Hivi ninavyoongea, kabla ya mwisho wa mwezi huu tulikubaliana mkandarasi anakuja na mimi nitapita naye kwenye hii mitaa yote ya pembezoni. Na sikuishia hapo, nimekuja hata Nyasho napo Haji, kuna mtaa wako mmoja hapa na wenyewe nao nimekupaka umeme wa 27,000. Kwa hiyo ukizungumza habari ya Kigera, ukizungumza Kwangwa, ukizungumza Buhare, ukizungumza Bweri, ukizungumza Bukoba, huko kote ni umeme wa 20,000 na ngapi? Hiyo ni kazi ya mama nani? Nani kama Mama Samia? CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nilisema kwamba kwa sababu ya muda, lakini yako mengi ambayo tumeyafanya kwa ajili ya kwa niaba ya hawa wananchi wa jimbo la Musoma mjini. Kwa hiyo hata pale watakaposema hawaitaki CCM, waseme kwa mapenzi yao, lakini si kwa maendeleo. Kama ni maendeleo, kazi hiyo naiweza, kazi hiyo na uzoefu, na mimi kazi yangu ni kuendelea kuifanya. CCM oye!